Mtangazaji, swala la kufungwa au kupumzisha ziwa Tanganyika kutokana na samaki waliokuwa wamepungua. Serikali ya Mheshimiwa Rais, serikali ya Chama cha Mapinduzi ina nia njema sana kwa ajili ya wananchi wanaoishi kando kando ya ziwa Tanganyika na hasa wavuvi kwa ajili ya kuwaboreshea. Kwanza walianza kutoa elimu na wanaendelea kutoa vizimba kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Sasa swala la kupumzisha ziwa Tanganyika na waseme kumetoleta sintofahamu. Ni kweli wananchi kwa miaka yote toka uhuru, toka dunia kuumbwa, ile ziwa lijawahi kufungwa. Sasa kuja kupumzisha ziwa walikuwa bado hawajajiandaa. Pia hiyo ni namna moja au nyingine kupata elimu ya kwamba wasitegemee ziwa tu, kwa sababu hata ziwa lenyewe sengine linajifunga, wanakosa samaki. Lazima tuanze kuishi maisha mbadala ya kiuchumi zaidi, hata kuanzisha kilimo cha mboga mboga, kilimo cha mahindi, ili tusitegemee ziwa moja kwa moja, japokuwa serikali lengo ni kuboresha ili wapate uvuvi samaki wengi. Na sasa hivi kuna wavuvi wanasema samaki wadi wanawaona sasa wamezaliana, wamekuwa wengi sana. Hayo matokeo wameanza kuyaona baada ya kupumzisha ziwa, samaki wameshaanza kuonekana wengi kwa wingi, na maana kuna matokeo chanya. Sasa swala ambalo litokea sintofahamu la uvuvi wa ndoani moja moja hadi kwenye mabwawa na mito kwamba ulikuwa unaruhusiwa, ni kweli tulikuwa bado kwenye mchakato. Mimi kama mwakilishi niliandika barua kwa waziri wa mifugo na wizarani, ilikuwa bado tunajadiliana namna, je, waruhusiwe au wasiruhusiwe. Kwa hiyo hili swala bado lilikuwa waziri ameshalibeba, wanalijadili. Kwa na mimi nalifuatilia, lazima wakae kikao na wataalamu, kwa majibu yatatoka. Kwa waendelee kuvuta subira, majibu serikali itakuja kutoa. Kama nilivyosema, Mneki alivyonipigia simu, nilisema nishaandika maombi ya wao ili waweze kuruhusiwa kuvua, na waziri amesema bado atakaa na wataalamu watatoa mwongozo. Kwa waendelee kuvuta subira waweze kupata mwongozo, wataruhusiwa kama ya kuvua au kutokuvua.